TV. Na hapa nipo na wakazi wa eneo hili ambao ndio mara nyingi hutumia hili daraja la linalounganisha Pwani na Kinondoni. Daraja hili limekuwa ni kero kwa wakazi wa eneo hili na wameshindwa hata wapi pa kupeleka kilio chao, kwa sababu mara nyingi mvua zinaponyesha wanashindwa wafanye nini, na ndio njia pekee ambayo wanaitumia kwa ajili ya kufanya mambo mengi. Niko na kijana hapa, atajieleza yeye ni nani, lakini pia ataeleza kero yake hasa katika eneo hili ni ipi. Karibu.
Mimi kwa jina naitwa Sharifu Rashidi Muhawi, ni mkazi wa eneo Ongi Kiembeni, kata Mafinga. Athari tunazozipata katika mto huu hasa ni mpakani wa Kinondoni na Bagamoyo. Kipindi mvua zinaponyesha maji yanajaa sana mpaka kule unavyoona. Hasa tunapata shida kwa sisi wasafiri wa miguu, humu kote mpaka kule unavyoona, hadi amebomoa fence ya wanajeshi ile pale.
Kote humu
Unaona tunayopata sisi waendesha bodaboda kwa miguu, hasa wanafunzi kama unavyoona, mvua zikijaa huwa tunavusha kwa mtumbwi. Tunachukua mitumbwi ya baharini kule, tunakuja hapa tunavusha mpaka kule ng'ambo. Maji yakizidi sana mitumbwi huwa haifanyi kazi. Kwa hiyo tunalazimika kuzunguka kule. Kwa hiyo gharama hata usafiri inakuwa juu zaidi.
ilishaleta labda hata lolote.
Athari zimeleta, kuna mtu alitumbukia hapa, alienda kuokolewa pale chini. Unaona hata sisi wenyewe bodaboda pia huwa tulikuwa tunatumbukia wakati maji yamepungua kidogo, kama unavyoona ikikinjia tunaumia sana. Kwa hizo athari ambazo hizo.
Na hili daraja basi nani alilitengeneza? Maana naona kuna kidaraja na kuna daraja ambalo tayari linaonekana lilikuwepo. Kuna vitu kama hivi na zile pale.
Huu mto haukuanzia hivi kama unavyoona, ulikuwa kama hivi unavyoona, ulikuwa ni mdogo. Kwa hiyo baada ya kujengwa ule nini unavyoona, baada ya kujengwa ile daraja dogo, kwa hiyo maji yakawa yamejaa hapa chini, kwa karavati ni ndogo sana zimevunjika hapo chini. Kwa hiyo maji yalikuja kwa kasi. Kuna mvua ilinyesha katikati kama miezi mitano iliyopita hapa, ilikuwa ni kubwa sana. Ile ndio iliyosababisha maji mpaka kutanua huu mto. Kwa hiyo maji yalivyojaa hapa yakawa yanachimba yanazunguka, ikashindwa ule mwelekeo. Kwa hiyo pressure ilikuwa ni kubwa sana, ikafikia hatua ya kutanuka. Ikaanzia kule ndio katanuka, kaja kubomoa ile fence kule, kwa hiyo kama imefuata ile bonde mpaka kuja kufikia hatua hali kama hii. Kwa hiyo ifikia hatua sisi tulikuwa tunashindwa kuvuka, wala kwa wanafunzi walikuwa wanashindwa kuvuka, tulilazimika wengine tulikuwa tunawabeba begani kuwavusha, lakini tulishindwa. Ikalazimika tuzunguke kule, gharama ilikuwa ni kubwa ya usafiri kwa pikipiki kutoka kule mpaka Mbweni hapa. Hapa ni karibu kama kilomita 2.5, lakini nauli yake ilikuwa shilingi 10,000 kutoka kule mpaka hapa. Ndio hilo ndio tatizo letu.
Haya, mambo kama hivyo unavyoona. Daraja lenyewe ndio hili na lilijengwa lakini tayari limebomoka. Na kama unavyoona wanafunzi wanatoka shule na shughuli nyingi zinafanyika katika eneo hili, barabarani ni watu wanapita, lakini ni eneo ambalo ni hatari sana. Limeweza kuelezewa kwamba ni eneo ambalo limesha gharimu hata maisha ya watu katika eneo hili. Na wanafunzi hapa kama unavyowaona ni watoto wadogo, wanatoka shule, wanahitaji kupata labda barabara nzuri ambayo itaweza kuwafanikisha wafike shule. Lakini kumbuka daraja hili haliunganishi shule peke yake. Daraja hili linaunganisha, kuna shule, kuna hospitali na vitu vingine na huduma nyingine nyingi ambazo zinafanyika kupitia kule. Lakini mpaka sasa daraja ndio hili. Mvua zikinyesha na tunaelekea kwenye kipindi cha masika, inakuwaje? Watoto kama hawa wanatakiwa kupata elimu bora, elimu nzuri, wahudhurie shuleni vizuri, wasimisi masomo. Lakini mvua zinaponyesha katika eneo hili wanapitaje? Niko na mzazi, nadhani ni mzazi kwa mmoja wa wanafunzi au ni mkazi wa eneo hili, ataeleza na yeye kwamba kero yake na nini basi anahitaji wafanyiwe katika daraja hili ili waweze kuweza kupita kwa urahisi katika eneo hili. Karibu, unaitwa nani?
Mimi naitwa Bibu Muhamedi, nakaa nini Mbweni.
Wewe. Nataka kujua kwamba kero za daraja hili ni nini, zinakukosti vipi katika shughuli zako?
Kero za daraja hili likijaa, kwanza wanafunzi hawaendi shule, cha kwanza hicho. Alafu cha pili, hata kupita sisi wenyewe kwenda kufanya mizunguko inakuwa ni migumu. Kwa hiyo daraja hili lina makero katika sisi wananchi wa Mbweni pamoja na Kiembeni.
Lakini ni daraja ambalo tayari lilikuwa limeshajengwa kama ninavyoona.
Ni daraja lilikuwa limejengwa, lakini ujengaji wenyewe ulikuwa hauna ubora.
Na lilisimamiwa na watu gani sasa ambao mlikuwa mnaona wakifanya shughuli hizi katika eneo hili?
Hili daraja mimi sikuelewa wakati tunasimamiwa, nilikuwepo sipo kidogo.
Okay. Lakini ukaona kwamba ni daraja limejengwa na mkafurahi wakati mnalitumia.
Lakini baadaye likaja likabomoka kwa sababu lilikuwa sio bora.
Okay. Ni baada ya mvua kunyesha au lilibomoka kwa kipindi gani?
Lilibomoka kwa mvua, lakini mvua yenyewe ilikuwa sio kubwa sana.
Aha. Kwa hiyo ni eneo tu ambalo linahitaji daraja ambalo liko strong.
Linahitaji daraja ambalo liko ambalo zuri, sio hili la jamvi.
Kwa bodaboda ni shida, na hata gari basi zinakuwa zinapita mbali kabisa, yani zimeamua kutengeneza njia ambayo zinapita kule, kwa sababu ile eneo ni eneo ambalo linaunganisha sehemu nyingi muhimu kama shule, hospitali, alafu pia kuna chuo cha jeshi kiko hapo. Kwa hiyo ni daraja ambalo kiukweli linahitaji kutengenezwa. Ni daraja ambalo linatumika kwa matumizi mengi na movement za watu zikiendelea. Hili ndio daraja lenyewe. Kumbuka kwamba lilijengwa lakini baadaye likawa limebomoka kulingana na uimara kulingana na wakazi wa eneo hili wanavyosema, uimara wa daraja hili haukuwa mzuri. Mtazamaji, tayari hili ndio daraja ambalo limejengwa na wakazi wa eneo hili kwa ajili ya kurahisisha kazi zao na shughuli zao tofauti tofauti ambazo wanazifanya katika eneo hili. Hili ndio daraja linalotenganisha Kinondoni na Mbweni, yani ni pwani ya Kinondoni na Mbweni. Basi kama unavyoona watu huku wanaishi na shughuli zingine zikiendelea. Nimekwisha kukuonyesha magari yakipita, wanafunzi wakipita, shughuli mbalimbali zikiendelea katika eneo hili. Lakini ni sehemu ambayo wanaishi vizuri kwa kipindi cha kiangazi, lakini sio vizuri sana, wana riski maisha. Ni kipindi cha kiangazi, mvua ikinyesha inakuwaje? Pale ilikuwa katika mpaka wa Kinondoni na Bagamoyo. Umekwisha kujionea daraja ambalo wakazi wengi wamekuwa wakitoa malalamiko yao katika eneo hili. Nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Asante na kwaheri.
Ikiwa mimi Mrisho Mpoto mjiomba, taarifa zangu zote, habari zote za ulimwengu za burudani na michezo nazipata kwenye app ya Global Publishers. Wewe unasubiri nini sasa? Hebu install sasa, unapitwa ndugu yangu. Install sasa hivi kwenye Google Play au App Store sasa hivi. Hayo ni maelekezo. Hauwezi kwenda kwa jirani kama hujatokea nyumbani kwako. Hebu rudi nyumbani kwanza hapa Global Publishers application.
Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Miaka mingi imepita. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Baada ya kununua zawadi za sikukuu, sasa nikapata nafasi ya kulipa.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndio mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.